Ujumbe unaitwa Nguvu ya Roho Mtakatifu na kazi zake. Na namna gani mtu ambaye hana Roho Mtakatifu anapateje madhara? Asante studio, naona mnakaribia kukaa vizuri kabisa. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza. Naomba utulivu, kama kuna mashemasi watulize watoto, watulize watu wazima ili tuendelee vizuri. Biblia inasema hivi: hata ilipotimia, ni Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza. Kazi, nguvu ya Roho Mtakatifu na kazi zake. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, kulikuweko wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakasema kwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. 17. Itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu. Wana wenu watatabiri na mabinti zenu na vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto. Mungu alibariki neno lake.
Watu wa mjini, watu wa Yerusalemu wanaangalia kushoto kulia, wanaona hii ni saa 3 asubuhi, saa 3 kasoro saa 2, hao watu bado wako ndani. Wakasikia moto wa Mungu unashuka. Petro akiwa amesimama kwenye madhabahu kama nilivyosimama mimi hapa, moto ukashuka. Hata leo kuna moto utashuka katika jina la Yesu aliye hai. Walokole, ongeza makofi kwa Yesu aliye hai, alafu sema amina.
Shike jirani yako, mwambie unaelewa. Kama jinsia moja mkumbatie, mwambie unaelewa. Alafu simama naye juu, piga kigelegele mpaka barabarani kule washangae. Sawa.
Wingu la Jehova likashuka, Wayunani wa Galilaya, watu wa kusoma sehemu mbalimbali, wakaona Roho Mtakatifu ameshuka, wakaanza kunena kwa lugha. Alafu wapagani wakazunguka, wakaangalia, wakasema hao wamelewa. Lakini Petro akatoka akawaambia, hii ni saa 3, mtalewaje? Jambo hili alilofanya ni Jehova aliye hai, amewachilia walio wake. Ongeza makofi wanawake, jeshi kubwa. Ongeza makofi kanisa lote. Ongeza makofi wana wa Injili. Ongeza makofi wa mama. Nisikie kigelegele cha mwanamke mmoja aliyeokoka, anasema wingu la Jehova lazima liwe hapa katika jina la Yesu aliye hai. Watu wakaanza kunena kwa lugha, habari njema ikaenea, watu wakaulizana. Petro akasema, yule yule aliyesulubiwa akakaa kaburini siku mbili atatoka fufuka. Aliagiza neno hili akasema, baada ya muda mfupi atakuja Roho Mtakatifu. Ndio maana tunanena kwa lugha. Natangaza kanisa la Safina, iko nguvu ya Roho Mtakatifu leo, iko nguvu ya Roho Mtakatifu leo. Shangilia nguvu ya Roho Mtakatifu aliye hai. Wangapi wanajua kigelegele? Wasimame juu, wapeperushe vitambaa vyao, alafu wasesese, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Simama tu kama unampenda Yesu, unapenda Roho Mtakatifu, shangilia Roho Mtakatifu, shangilia nguvu ya Baba iliyo hai, alafu sema amina.
Kuna Jambo linatokea leo ambalo halijawahi kutokea mjini Yerusalemu. Hapa Yerusalemu, safina ya mchungaji anayejielewa, mchungaji mwenye akili nyingi kuliko unavyofikiria. Bwana alimleta, alipomleta akakuletea wewe, ndio mtoto wake.
Lile wingu liliposhuka, wakaja walevi wanauliza, jamani, humo ndani kulikoni? Tunaona watu wanasema lugha tusiyoijua. Petro akasema, tumeshukiwa na neema ambayo haijawahi kutokea. Wingu la Roho Mtakatifu wakati limeshuka, watu wakaangaliana, watu wakatazamana. Pale ndiko mahali ambapo kanisa la Jehova likatokea. Na mimi natangaza leo, kinyume na kanisa ambalo halina nguvu ya Roho Mtakatifu, maana yake ni dini. Kanisani ninakoabudu, ninakochunga, huwa sitabiriki. Naweza Jumapili moja nikahubiri kwanza,
sifa zikaendelea.
Eiza waimbaji leo pumzika, wanaimbisha, ibada inaenda, sifa zinaenda. Wingu la Bwana likishuka halizimishi mpaka saa 7. Tunasahau, kumbe kuna neno la Mungu hapa. Jamani, natamani kuna watu hapa, kuna kipawa cha Roho Mtakatifu kinashuka leo, kinashuka leo, kinashuka leo, kinashuka leo, kinashuka leo. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Nyanyua mikono yako juu, ongeza makofi kwa Yesu aliye hai. Nguvu ya Roho Mtakatifu itende kazi. Ukikosa neema ya Roho Mtakatifu hauwezi kuishi
maisha matakatifu.
Ambaye hana Roho Mtakatifu utamjua tu hata maneno yake. Anajua kulaumu, anajua kukebei, lakini aliye na uwezo wa Roho Mtakatifu ana macho ya rohoni ya kuona.
Bwana akupe macho ya rohoni. Bwana akupe macho ya rohoni hapa, pokea. Bwana akupe macho ya rohoni pale, pokea.
Akisikia tu maneno, hakuna kitu kinachomzuia, kwa sababu hakuna wingu la Roho Mtakatifu ndani. Lakini waliojazwa nguvu ya Jehova wana mafunuo ya tofauti. Anajua huyu ni mchawi, anajua huyu ni msema vibaya, anajua huyu anawanga usiku, anajua huyu ndio anayeroga ibada, anajua huyu ndio anayeroga kanisa. Lakini kanisa la Jehova lililo na nguvu ya Jehova litasimama kwa kishindo cha Jehova ni hai. Nyanyua mikono yako juu, mwana safina, ongeza makofi kwa Yesu aliye hai. Lazima wingu la Baba likutembelee leo, likutembelee leo, likutembelee leo. Ongeza makofi kwa Jehova. Wingu la Roho Mtakatifu anashuka, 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 anashuka. Hata ukitoka hapa ukiingia nyumbani kwako utaiona sebule ya tofauti. Kuna mwanaume ametangulia mbele, kuna Jehova ametangulia mbele, ametangulia mbele. Ongeza makofi kwa Yesu aliye hai. Atatangulia mbele, atatangulia mbele. Wanawake kigelegele, wanawake makofi, wanawake shangwe. Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, tangu sasa Roho Mtakatifu toka ndani ya kanisa, toka ndani ya kanisa. Tunataka Roho Mtakatifu ajae hapa, ajae hapa. Ongeza makofi kama unaelewa. Roho Mtakatifu anakujulisha kwamba leo kuna watu wanatamani kula nyama yako. Aliyejazwa anampiga yule shetani, alafu akishapiga
anasema Bwana ametenda maajabu wala siwezi kusimulia.
Cha Roho Mtakatifu, hata watu wakimwangalia kwa jicho la husuda, anajua hapa pana kitu, hapa pana kitu, hapa pana kitu. Vitu vyote ambavyo viko mbele yako na viondoa kwa jina la Yesu aliye hai, na viondoa kwa jina la Yesu. Walioviringisha jiwe ili jiwe likuangushe, likawaangushe na watoto wao. Waliochimba shimo ili utumbukie wewe, wakatumbukie na watoto wao, katika jina la Yesu aliye hai. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapa, liko wingu la Jehova. Wangapi anajua makofi? Wangapi anajua kushangilia? Wangapi anajua kigelegele? Wangapi anajua marufu ya kiroho? Wangapi anajua kushangilia? Wangapi anajua nderemo za Jehova? Wangapi wanajua kupiga kelele?
Kuna kitu kinatokea. Kuna kitu kinatokea. Roho Mtakatifu ni usafi. Ni usafi. Ni usafi.
Leo, sema leo ni leo, leo ni leo. Alafu kanyaga roho ya mauti, kanyaga roho ya kuzimu, kanyaga roho ya magonjwa, kanyaga tu. Ubarikiwe uliyesimama, ubarikiwe unayekanyaga, ubarikiwe unayeshambulia. Kuna kitu, asante mama yangu, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Chapia makofi Yesu wangu aliye hai. Isaya 54 mstari wa 17 anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haita.
Uko jikoni unapika kaugali kako, mtoto wa watu, uko vizuri kabisa, unakaimbia kaugali kako, nyumba jirani unapika makuku, we unasema lakini nikitokelezea huko nje watajua mimi bilionea. Ndio uzuri wa watu waliojazwa Roho Mtakatifu. Aliyejazwa Roho Mtakatifu hata avae gauni bayabaya ataulizwa ulinunua shilingi ngapi?
Ongeza makofi wanawake na wanaume, ili wenye wivu wajinyonge waokoke.
Ongeza makofi hapo katikati hapo. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na Roho Mtakatifu, kwanza utakatifu ni huruma. Hebu sema huruma.
Unamwona mwenzako anaingia kwenye ibada
hajachomekea vizuri shati, unasikia uchungu. Uwe binti unasikia uchungu. Unaenda kwa shemasi mmoja wa kiume, hebu kamwambie pale kaka Isaya au kaka Ima kachomekea kushoto, msaidie, hajachomekea kulia. Mkanda wa suruali hapa yani mshono hapo umeenda hivi, huku kumekuja hapa, kamsaidie.
Huyu dada atabarikiwa anapotoka na anapoingia. Hata kwenye malango ya nyumba yake atabarikiwa. Inua mikono yako kwa Yesu aliye hai. Na kuomba Roho Mtakatifu leo. Wangapi wanampenda Roho wa uzima akae juu yao? Ongeza makofi kwa Yesu aliye hai. Aliye na Roho Mtakatifu, hata kama ameota ndoto,
hakimbii kuzishuhudia haraka haraka mitaani au kanisani. Kwanza nasikia sauti ya Mungu inamwambia ili kaseme, ili usiseme. Sasa watu wanakuja kwenye madhabahu, hana. Mimi najua nasema, mimi nakumbuka nasema hana kabisa, hana.
Chochote kinachotoka madhabahuni, ukiona watu wameteka chaneli alafu vinaingia, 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 jua kuna mawasiliano. Tengeneza mawasiliano na Jehova aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akupe roho ya hofu.
Kama mtu ana Roho Mtakatifu, hata hofu ya Mungu haipo. Anampigia simu na mchungaji, mchungaji anamwambia Bwana asifiwe, anasema mambo.
Babake mchungaji unatakiwa kunyenyekewa. Shuka.
Kuna kitu kinaenda kushuka. Watapambana na wewe. Watakuhisi umesimama na kijana tu, yule anasema anatongozwa tu pale. Aliye na Roho Mtakatifu ananyamaza. Wakimwambia vipi, anasema sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba.
Kauli ya mtu aliyejazwa vitu ndani,
sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba.
Watu ambao wanashinda ni wale ambao wanajua.
Yesu wako aliye hai,